Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Umetuacha na huzuni, oh, oh, kukupoteza kifiki kipenzi, ulopambana kwa ajili ya wengi. Mungu akulaze mahali pema, pumzika unaiacha alama.
Huyu ni HARMONIZE, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya, ambaye naye huku ndio nyumbani kwao. Amekuja hapa kwa ajili ya kutoa faraja kwa kutumia sanaa ya muziki kwa waombolezaji ambao wanaendelea na zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao Mzee Benjamin William Mkapa ambaye alizaliwa mwaka 1938 na uhai wake ukakoma tarehe 24 mwezi Julai mwaka 2020 katika hospitali alikokuwa akipatiwa matibabu katika jiji la Dar es Salaam, na alipata shambulio la moyo. Basi shughuli ya kuaga inaendelea hapa katika kijiji cha Lupaso, wakati tukiendelea kukuletea matangazo hayo mubashara, wakati tukiendelea kusubiri msanii HARMONIZE akijiweka sawa kwa ajili ya kuendelea kutoa faraja kwa kutumia sanaa hiyo ya muziki. Tuendelee kukufahamisha pia mambo mengi ambayo yamezungumzwa na wengi wakimzungumzia Mzee Benjamin William Mkapa. Tangu jana tulikuwa tukikufahamisha kuhusu viongozi mbalimbali wa Tanzania na wengine wa nje ya Tanzania ambao walikuwa wakizungumza mengi mazuri kumhusu yeye, ila wapo watu wa kawaida ambao nao wamezungumza vile vile, wako watu wa michezo ambao wamezungumza kwa sababu enzi za uongozi wake ndipo ulipojengwa uwanja wa Taifa ambao una uwezo wa kubeba mashabiki takriban 60,000. Hizo zilikuwa ni jitihada zake enzi hizo, na wanamichezo nao wamemzungumza vizuri na wamemlilia katika salamu mbalimbali za pole na rambirambi ambazo walipata wasaa wa kuzituma. Haya, tuache uendelee kupata faraja kwa muziki ambao unaendelea hivi sasa, na kisha tuendelea kuja kukufahamisha kuhusu yale yaliyozungumzwa na wengine wengi ukiacha viongozi kuhusu zawadi ya maisha ya Mzee Benjamin William Mkapa ambaye hapana shaka taifa la Tanzania, Afrika na dunia itamkumbuka kwa historia yake nzuri ambayo ameihifadhi katika maandishi ili vizazi vijavyo vije visome na vifahamu kuhusu yeye kupitia maandishi.